Wanajeshi wa Iran walionyesha silaha zilizotengenezwa ndani ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na ndege ya ujasusi ya Shahedi -136B ya kisasa na kombora jipya la ballistic katika gwaride la kijeshi huko Tehran mnamo Septemba 21, imesema hivyo shirika la habari la serikali ya Iran juu ya taarifa hiyo. Inakumbukwa pia Iran ni muuzaji muhimu wa silaha kwa jeshi la Urusi na ameipatia Moscow hadi sasa maelfu ya ndege zisizo na rubani za Shahedi kamikaze tangu kuanza kwa uvamizi kamili mnamo Februari ya mwaka 2022 huko Ukraine. Tehran pia ilifunua ndege mpya ya drone na kombora pamoja na makombora mengine yaliyokuwa nyumbani wakati wa gwaride la Septemba 21 likitoka wiki ya maandamano ya kuheshimu jeshi la Iran. Kabla pia sijasonga mbele na taarifa hii, na kukumbusha kwamba taarifa za operation kutoka huko Urusi na Ukraini zinapatikana kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unaweza ukajiunga nasi sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Karibia sana pia kule kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia taarifa au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwenye vita vya Urusi na Ukraini nimekuwa pia nikiyaweka huko, hivyo pia unapata nafasi ya kuyashuhudia kwa uzuri kabisa. Shirika la Shahedi -136B limeripotiwa kuwa limeboreshwa katika toleo la afisa huyo Shahedi -136, aina ya ndege isiyo na rubani inayotumiwa na Urusi katika mashambulizi ya karibu kila siku dhidi ya Ukraini, ambako toleo hilo jipya lina ukubwa wa kilomita 4,000 ambazo sana maili 2,500 kwa mujibu wa Iran. Kombora la Irani la jihadi la ballistic ni kombora thabiti la mafuta likiwa na masafa ya kufanya kazi ya kilomita 1,000 zikiwa ni zaidi ya maili 600, ambapo silaha hiyo mpya ilifunuliwa wakati wa gwaride hilo na ilikuwa mojawapo ya makombora 21 ya masafa marefu kwenye maonyesho hayo. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani mnamo Septemba 10 pia vilisema ya kuwa Iran imesafirisha makombora ya Fath -360 ya ballistic kwenda huko Urusi, ambako makombora hayo ya Fath -360 ni makombora ya masafa ya karibu la ballistic lenye kichwa cha kilo takribani 150. Ukraine pia na baadhi ya nchi za Magharibi ziliweka vikwazo vipya dhidi ya Iran kufuatia ripoti za uhamisho wa makombora hayo ya ballistic. Moscow na Tehran pia zimezidi kuzidisha ushirikiano wake wa kijeshi na kisiasa tangu Februari ya mwaka 2022. Mwisho kwa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo Septemba 22 ya mwaka 2024.